Bwana Yesu asifiwe. Karibu The Covenant Place asubuhi ya leo. Na leo Mungu anabariki maisha yako na anakupatia nguvu na neema ya kwenda viwango vingine. Na mtu fulani anavuka mipaka leo. Nasema mtu fulani anavuka mipaka leo katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama unavuka mipaka sema haleluya.
Hallelujah.
Sema leo navuka mipaka.
Leo navuka mipaka.
Sema tena leo navuka mipaka.
Leo navuka mipaka.
Saidie kuwasalimia jirani kulia na kushoto, mwambie ongela, leo umekuja kuvunja mipaka. Mwambie jirani ongela, leo umekuja kuvunja mipaka. Leo kila mpaka wa kifamilia utavunjwa leo. Mpaka wa ukoo utavunjika leo. Mpaka wa kabila utavunjika leo. Mpaka wa elimu unavunjika leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na moja sababu kwa nini umeumbwa kama mtenda maajabu ni kwa sababu ili uvunje mipaka kwenye familia. Asubuhi ya leo sijui hali yako ikoje, yamkini kwenye familia yenu mmezuiliwa watu kuolewa kwenye ndoa nzuri, mmezuiliwa watu kupata elimu kwa wakati, umezuiliwa kupata elimu kwa wakati unaofaa. Leo kwa mamlaka jina la Yesu Kristo ninatangaza huo mpaka unaharibiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema huo mpaka unavunjwa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila mpaka wa familia niliyowekewa unavunjika siku ya leo
Baba, kwa jina la Yesu, kila mpaka wa familia niliyowekewa unavunjika
Unavunjika siku ya leo
katika jina la Yesu.
siku ya leo katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiliza, magonjwa ni mipaka fulani kwenye familia. Kuna watu ambao kwenye familia, nisikia ushuhuda kutoka kwa babangu wa kiroho Pastor Dr. Paul Nenche. Anasema kwamba alipata neno la unabii na akatabiri kwamba kuna familia uko hapa na una matatizo ya kichwa, kipanda uso. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na kaenda mbele zaidi, akasema kuna watu kwenye familia yenu wanakufa kwa sababu ya kichwa. Sikiliza my friend, kuna watu kwenye familia yenu just watu wanakufa kwa kifua kubana. Just kifua kinabana na then kinabana, mwisho siku watu wanaondoka. Na huo ni mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wako hapa asubuhi leo, kwao watu wanakufa kwa ukimwi, HIV. Yaani HIV ndio inayomaliza watu kwenye familia. Asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili ya mtu fulani, chochote kinachomaliza watu kwenye familia kiangamie katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kiangamie katika jina la Yesu.
Amen.
Sema kwa mamlaka jina la Yesu,
Kwa mamlaka ya jina la
mamlaka ya
kila
Yesu,
jina la Yesu.
mpaka wa magonjwa,
kila mpaka wa
Kila mpaka wa magonjwa,
kila mpaka wa magonjwa
magonjwa, kila mpaka wa
kila mpaka wa magonjwa
kwa damu ya mwana
magonjwa,
kwa damu
kondoo
damu ya mwana kondoo
ya mwana kondoo na
uvunjike siku ya leo,
vunjika siku ya leo,
uvunjike siku ya leo,
uvunjike siku ya leo
vunjika
uvunjike siku ya leo.
katika jina la Yesu Kristo.
siku ya leo.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na matukufu. Kuna watu mipaka yao ni fedha. Kuna kiwango fulani uvuki. Kiwango fulani uvuki. Yaani wewe ukifika milioni 1 ni kosa, ni tatizo. Unaelewa maana matatizo eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia milioni 1 ni tatizo. Ni kama vile umeenda kituo cha polisi. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia traffic kuna mtu amenigonga afu una leseni. Ni tatizo. Hata shughulikiwa aliyokugonga kwanza. Kwanza wewe uliendeshaje gari na una leseni? Kuna watu wakifika tu milioni 1 ni shida. Kwamba umefika fikaje milioni 1? So cha kwanza ugonjwa. Anajikuta anapigwa na ugonjwa. By the time amepona huo ugonjwa, milioni 1 yote fya. Mtu anasema fya. Milioni 1 yote kwisha. By the time yani akiingia tu milioni 1 ni matatizo. Ulimwengu wa roho, kuzimu kote kuna amka kwamba yule jamaa ambaye anatakiwa ishie 200,000 amegonga milioni 1. Utaanza tu kusikia simu, watu kufa kwenye familia. So utashangaa unasafiri kwenye mazishi, mwisho wa siku ile milioni 1 imeisha. Ujue kwamba una mpaka huko, kuna mpaka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye fedha zako. Kuna watu wana mipaka kwenye elimu.
Wangapi mnanielewa ninachozungumza? Kuna watu wana mipaka kwenye kuoa na kuolewa. Kuoa na kuolewa. Yaani kuna watu ambao pindi wametaka kuoa, the whole hell inaamka. Ni nani huyu kwenye familia? Hii familia hatuage hivi hivi. Cha kwanza lazima uwapatie wanawake wawili mimba, alafu uwe na mitala. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Ninaomba leo, sikiliza. Lengo la ibada hii ni kukufungua macho, ni kuamsha imani yako kwamba mpaka uishie kwenye familia yako, mpaka uishie kwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila aliye kwenye msululu wa mipaka ninamkomboa katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi mengi ya shangwe. There are people, ni swala la kuingia kwenye ndoa. Wewe angalia tu maisha yako, angalia maisha ya kaka yako, angalia maisha ya baba yako, utapata hii picha. Utagundua kwamba hii sio kawaida. Unashangaa mtu anaanza uchumba na mtu vizuri kabisa. Yes, vizuri kabisa. Upendo wa moto moto. Lakini ghafla upendo unaisha. Yaani jamaa kaambia tu mali eti milioni 2, anakata tamaa. Hivi milioni 2 ni kitu gani kwa mfano? Unajua aliyolipia huyo binti? Lakini just 2 million mtu anakata tamaa kabisa. Kama ni hivyo, mimi ninaona kama siwezi nikaendelea. Waambie tu wazazi, mimi nimeshindwa. Kushindwa sio kushindwa. Kuna madude yanafanya kazi. Kuna mavitu yanafanya kazi. Kuna watu wamewekewa mipaka wasiingie kwenye ndoa mapema. Na hata kama wakiingia kwenye ndoa hawazai. Na hata kama watazaa, wanazaa watoto ambao hawaeleweki. Something must happen. Kuna familia mabinti zao wote, shangazi, dada wa baba mkubwa, dada wa baba wa kati, dada yako, mdogo wako, wote wako nyumbani. Wataenda kwenye ndoa, then kosa kidogo tu amebeba vita amerudi nyumbani. Wamewekea mipaka wasiendelee kwenye ndoa. Sikiliza, shetani yuko so much interested na kesho, sio leo. Ukimwona shetani anapambana na wewe, hapambana na wewe kwa sababu ya leo, my friend. Anapambana na wewe kwa sababu ya kesho. Kwa sababu ya kesho. Ukimwona Herode anapigana na Yesu mchanga, hapambani kwa sababu ya uchanga wake, hapana. Anapambana kwa sababu ya kesho ambayo Herode ameiona. Herode ameiona. Huo uzinzi sio uzinzi tu. Kuna mahali shetani anakufukuzia, nenda dada, nenda, nenda, nenda. Atakufikisha mahali huna ujasiri tena. Huwezi ukamwambia mwanao usioe mke wa pili. Huwezi ukamwambia mwanao usiwe na mke mwingine. Why? Kwa sababu amekwisha kuweka kwenye kakona. Leo kwa mamlaka jina la Yesu, yeyote aliyokamatwa kwenye mipaka kipepo, hiyo mipaka inavunjwa na unaondolewa katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Naomba tukae tafadhali.
List inaendelea namna hiyo. Inaendelea namna hiyo. List inaendelea. Wewe angalia tu maisha yako. Kuna watu wana mipaka hawavuki 50 years. Miaka 50. Na ugonjwa unaoua ni ugonjwa mmoja. Kuna familia ambazo wao ni ajali. Ajali. Na ajali zenyewe za ajabu ajabu. Amefika mahali daraja limevunjika, sio kasombwa na maji. Ajali za moto. Kuna familia ambao wao ni uenda wazimu ukichaa. Hauja kuona kwamba baada ya vizazi fulani lazima kichaa moja atokee kwenye familia. Kichaa mmoja. That's one man with madness. Sikiliza, kuna mpaka kwenye ulimwengu wa roho umewekwa ili kwamba wewe usifurahie maisha, ili kwamba wewe uendelee kuhangaika. Kuna huu mpaka mashagabari ya katoskapa. Kuna mtu yuko mahali hapa asubuhi ya leo kwenye familia yenu wazazi wanakufa mapema. Wazazi wanakufa mapema. Yaani baba anakufa mapema alafu anaacha familia.
Mama anakufa mapema afu anaacha familia. So watoto wanahangaika kwa wajomba, kwa kina shangazi, wa baba mama wanaondokaga mapema. Na ukichunguza hiyo haianzia kwenu, haijaanzia kwa babako, iko nyuma. Watu wanaondoka early, they live early. Hauja kusikia mama amezaa mtoto na mama kafariki? Bwana Yesu asifiwe. Then baada ya muda mfupi baba naye kafariki. That's they go early. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila vifo vya mapema kwenye familia yangu ninalaani.
Kwenye familia yangu nalaani.
Kila vifo vya mapema kwenye ukoo wangu ninalaani.
Kila vifo vya mapema kwenye ukoo wangu ninalaani.
Kila vifo vya mapema kwa damu ya Yesu.
Kila vifo vya mapema kwa damu ya Yesu.
Kila vifo vya mapema, vifo vya kuacha yatima, ninaondoa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila vifo vya mapema katika jina la Yesu. Na vilaani leo, na viondoa leo, na viondoa leo kwa jina la Yesu, na viondoa leo kwa damu ya Yesu, na viondoa leo kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa leo. Rabasaparia shanda makatoria efrekatoria shadabaraba reketobaya shanda makato rabakataria repeketoria masketeria baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Jagadagada rabababababa ekoragada baba asiagada baba arababo. Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na matukae. Kuna watu mipaka yao ni carelessness, kutojali. Shetani amewapandikizia wao hawajali, na huu ndio ushahidi. Kwenye familia yao watu wanakufa kwa mambo kadhaa, au wanakufa kwa pombe, au wanakufa kwa sigara, au wanakufa kwa ukimwi waliopata kwa sababu ya carelessness. Carelessness. Sikiliza, kutojali ni mpaka. Sawa? Kutojali ni nini? Ni mpaka. Kitabu cha Isaya 42. Angalia. Kutojali ni mpaka. Asema ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Asema kipofu kama mjumbe wa Bwana. Kwa nini? Anasema anaona mambo mengi lakini afanye nini? Hayatii moyoni. Anasema masikio yake ya wazi, mstari wa 20. Anasema kwamba unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Sema carelessness. Kutojali. Yaani huyu jamaa hajali. Sawa? Yaani anaonyeshwa lakini hajali. Watu wanamwambia kabisa, ndugu yangu, huyu mwanamume huyu ana 1 2 3, lakini yeye hajali. Sema hapa hamna shida, hamna shida. Nitamwomba tu Mungu. Hamna shida. Nitavumilia tu. Asijue tena upendo ukisha mpata mtu mjinga Unamyumbisha kweli kweli. Yaani anaona vitu hataelewa, sema hamna shida. Hamna shida. Mimi niko tayari. Huyu mchumba anasema hamna shida. Angalia mstari wa 20 na 21. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitunza sheria na kuiadhimisha. Angalia mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu wamenaswa katika mashimo. Hawakujali tu. Yaani tatizo lao lilikuwa ni kutojali. Na angalia kilichopelekea. Anasema wote wamenaswa katika mashimo, wote. Wote, yani baba, babu, wote walikuwa wanasokota ugoro. Wameambiwa ugoro unaharibu mapafu. Anasema hamna shida. Nakunywa maziwa. Kweli, kweli sumu. Unywe maziwa. Yaani unaona sumu alafu unakunywa, alafu unasema nakunywa maziwa eti eh? Sumu haijaribiwi kwa kuonjwa. Anasema wote, babu, babu mkubwa, babu mdogo, baba mdogo wake, baba, kaka, kaka wakati. Anasema wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Mawindo eti watu waliopaswa kuwinda vitu, watu waliopaswa kujenga msingi wa vizazi vingi. Anasema wao wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae. Ataokoa nani sasa kama wao ndio walikuwa waokozi? Waokozi wamekuwa mawindo, waokozi wamefichwa kwenye mashimo. Waokozi, maandiko yanatuambia katika mlima Sayuni watatoka waokozi.
Watakao hukumu mlima Sayuni, na mlima asema kwamba ufalme utakuwa wa Bwana, na asema wala hapana aokoae. Wamekuwa mawindo, wala asema wamekuwa mateka, wala hapana semae rudisha. Why? Mateka hawezi akajikomboa mwenyewe. Hawa watu walipaswa kuwakomboa mateka, lakini wamekuwa careless na wamejikuta wamefanya nini? Wamekamatwa kwenye mashimo. Kuna watu leo tatizo lao ni kwa sababu walikuwa hawako makini na mambo, hawakujali vitu, hawakujali ushuhuda wa ndani, hawakujali maagizo. Sikiliza, carelessness ni mpaka. Kuna watu mipaka yao ni kwa sababu ya kutojali mipaka yao. Kuna watu kwa nini wameingia kwenye mashimo ni kwa sababu hawajali. Hawajali, na ndio maana wameingia kwenye mashimo. Hawajali, na ndio maana wamekamatwa kwenye mitego. Hawajali, na ndio maana leo ninakuombea kwa jina la Yesu, mahali popote ulipoingia kwa sababu ya kutojali, Jehova kukomboe nayo.
Amen.
Nasema Jehova kukomboe nayo.
Amen.
Nasema Jehova kukomboe nayo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu ndani ulishuhudiwa kabisa, huyu kaka sio. Huyu kaka sio. Haya mahusiano kwamba njoo tufanye Bible study chumbani, sio. Ndani ulisikia kabisa sio, lakini ukasema tenda hivi hivi. Mimi nitaenda tu. Mimi nikifika kule nitakataa. Kukataa. Sikiliza, kuna vitu ambavyo vikataliwi, kuna vitu unakimbia. Unafanyaje? Anasema zikimbieni tamaa za nini? Za ujanani. Zikimbie. Sio kukataa. Sio kukataa. Unakimbia. Na leo inakubidi dada uwe mtumwa kutunza haya mahusiano. Kwa sababu ukimuudhi na kwamba nitakuacha. Sasa ulishampatia mwili, sasa utafanyaje sasa? Nasema nini asubuhi ya leo? Carelessness. Kuna watu mipaka yao ni carelessness. Kuna watu mipaka yao ni matumizi mabaya ya vitu. Sikiliza, kuna namna ambavyo fedha inaweza kuwa ni mpaka wako. Fedha inaweza. Na nafundisha asubuhi ya leo kuvunja mipaka. Na huu ukiwa ni mwezi wetu wa mimi ni wa ishara na maajabu. Mungu hajakuumba ili upungue kwenye maisha. Mungu hajakukomboa ili upungue. Mungu hajakukomboa ili uzuilike. Kiuhalisi, ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa uwe mtu usiyezuilika. Ulizaliwa ili uwe mtu usiyopingika. Sema mimi ni unpingikable. Sema mimi sipingikagi. Sema mimi sizuiliwi.
Mimi sizuiliki.
So ndani yako uko uwezo wa kutopingwa, wa kutozuilika. So wanaweza wakakupinga, lakini hawana uwezo, wewe hutakiwi kupingika. Wanaweza wakakuzuia, lakini hutakiwi kuzuilika. So ndani yako uko uwezo wa kutopingika. Na ndio maana kizuizi kikubwa cha maisha ni wewe mwenyewe. Ni mpaka mkubwa wa maisha. Maandiko yanasema kwamba adui mkubwa wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Mpinzani mkubwa wa mtu, upinzani mpaka mkubwa wa mtu ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Anasema nini asubuhi ya leo? Mungu hajakuumba wewe upingwe au upingike. Mungu hajakuumba ili uwe na mipaka kwenye maisha. Na kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni wewe kutopingwa, kutopingika. Sema mimi sipingiki. Leo nafanya maamuzi ya kutopingika. Chochote ninachotaka kukifanya nitakifanya, kwa sababu mimi sipingiki.
Fanya, nitakifanya. Mimi sipingiki.
Ndani yangu hakuna uwezo wa kupingika.
Ndani yangu hakuna uwezo
Ndani yangu yuko Bwana ambaye kwake siwezi nikazuilika.
ambaye kwake siwezi kuzuilika.
Sema kwa mamlaka jina la Yesu, sitapingwa kuanzia leo, sitazuilika kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu sitapingwa kuanzia leo, sitazuilika kuanzia leo, katika jina la Yesu.
Katika jina.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, Mungu hajakukusudia upingwe na lolote, na ndio maana
Mtu wa kwanza kuruhusu upinzani na mipaka ni mtu mwenyewe. Kuna namna ambavyo ataishi, atajikuta kwamba ameruhusu mipaka. Lakini ukijifahamu wewe ni mtu wa ishara na maajabu, hutakiwi kupingwa. Kitabu cha Yohana 3, Yohana sura 3. Now ukianza mstari wa 8, Yohana 3, anza mstari wa 6 tafadhali. Yohana sura 3 tafadhali. Maandiko yanatuambia tafadhali, Yohana sura 3 na ukianza mstari wa 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now maandiko yanatuambia kwenye Yohana sura ya 3 na ukianza mstari wa 6, maandiko yanatuambia hivi. Naomba nisome kama inavyoandikwa hapa, inavyosomeka hapa. Maandiko yanasema hivi, asema upepo, kuanzia mstari wa 6 tafadhali, verse 6. Haleluya. Na kuanzia mstari wa 6 asema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mstari wa 7 anasema usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Wangapi wamezaliwa mara ya pili hapa tafadhali? Umezaliwa mara ya pili? Yes. Na anasema kwamba upepo uvuma kokote upendako. Anasema na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Anasema kadhalika na hali yake kila mtu. Watu wangapi? Kila mtu aliyezaliwa katika roho, aliyezaliwa kwa roho. Ulipozaliwa kutoka kwa mama yako, ulizaliwa kama mtu wa kawaida. Ulizaliwa kama mtu unayetakiwa kupingwa. Kila anything can limit you. Lakini ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa kama mtu usiye wa kawaida, kwamba hakuna kinachotakiwa kuweza kukupinga. Yaani kwa habari yako wewe upaswi kupingwa. Sema sipaswi kupingwa, sipaswi kuzuiliwa. Sema kwa habari yangu mimi sipaswi kupingwa wala sipaswi kuzuiliwa. Na maana yake ni hii, maana yake kwamba wewe na mimi kuna uwezo ndani kama wa upepo. Wangapi wanafahamu upepo hapa? Ushafahamu upepo unakoishi? Ha? Wangapi wanafahamu giza? Hivi unajua kwamba giza mchana huwa unakaa wapi? Unajua unakoishi giza kabla halijaja asubuhi, halijaja saa 12 jioni. Ushajua unakoishi hasa linatoka wapi? Giza linatoka wapi? Haya, mwanga unakaa wapi? Wapi makazi ya mwanga? Wapi unaishigi? Hivi upepo unatoka wapi? Kaskazini eh? Kusini au mashariki? Unaweza kujua makazi ya upepo? Unaweza kujua? Naongea na watu fulani tafadhali. Unaweza kujua wapi upepo unaishi? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi unajua kama upepo upo? Unajua kama upepo upo? Bwana Yesu asifiwe. Ushakuona kwa macho? Eh? Bwana Yesu, hujawahi kuona upepo lakini unajua kwamba upo. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Can you give me that air? Unaweza kupata upepo hiyo hewa? Lakini upo, sio? Sikiliza. Maandiko yanasema kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho ni nini? Ni kama upepo. Upepo unafanyaje? Unavuma unakotaka, unatoka kwenda unakotaka, unarudi kwenda unakotaka. Anasema kwamba ujui utokako wala unakoelekea. Anasema kadhalika hali ya kila mmoja aliyezaliwa mara ya pili. So ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa kuwa kiumbe kisichopingika. Umezaliwa kwa kiumbe kisichopingika. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, kuanzia leo nakataa kupingika. Kwa mimi sijaumbwa ili nipingwe. Kwa mamlaka jina la Yesu. Sema kuanzia leo nakataa kupingika katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tumalizie hapa. Kuvunja mipaka maana yake nini?
Kuvunja kwanza maana yake ni kuinterrupt a continuity of a thing or a process. Kuvunja maana yake kuingilia kati mchakato endelevu, kitu kinachoendelea. So unapoingilia, unapointerrupt, hapo umevunja the flow, umevunja ule mchakato wa kawaida, hali ya kawaida. Maana tunaposema kwamba tunavunja mipaka ya ukoo, maana tunavunja vitu ambavyo ni vya kawaida kwenye ukoo kutokea, vitu ambavyo ni vya kawaida kwenye familia kutokea, vitu ambavyo ni vya kawaida kwenye maisha yako kutokea. So you interrupt it, unaingilia kati ili kuzuia ule mwelekeo wa kawaida uliozoeleka kuendelea. So you interrupt the process, unaingilia kati mchakato, unaingilia kati mfumo, unaingilia kati mazoea. So kuna mazoea fulani hivi kwenye familia ambayo mimi na wewe tumeamua kuto ya ruhusu yaendelee. That is breaking the limit. Now, limits maana yake ni limits ni mpaka. Ni mpaka au ni kizuizi cha eneo, ni kitu kinachoonyesha mwisho wa eneo fulani. Inaitwa mpaka. Kuna mpaka wa kiwanja, mpaka wa mkoa, kuna mpaka wa wilaya, sio? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mpaka wa nchi na nchi. Tulienda Nairobi last week, so tulifika mpakani. Fika pale mpakani, kila kitu kinabadilika. Everything changes. Yaani hata kuendesha gari kunabadilika. Huku kila mahali wanakusimamisha. Leseni iko wapi? Hiki iko wapi? Anakagua. Ukishavuka kule, yani utaenda askari pekee utakayekutana naye njiani atakuuliza kwamba passport yako iko wapi. Finished. Then unaenda unarudi. Kuna mambo fulani ambayo yanabadilika. Ni watu wengine kabisa, si watu wengine kabisa. Mpaka unabadilisha kila kitu. So kuna watu ambao wanafurahia maisha kwenye nchi na kuna watu ambao wanahangaika kwenye nchi. Nini tofauti? Ni mipaka mliowekewa. Niliambiwa kwamba unapopata passport ya Marekani wanakuambia kwamba now welcome to the world. The world is yours now. Dunia ni yako. Na kama mipaka imevunjwa. Na ni kweli wale watu wakifika kwenye nchi yote ile wanatetemekewa kwa sababu ya mindset zao na kwa sababu walichoambiwa kwenye passport. Na utakuta pale juu imeandikwa in God we trust, so the world is ours. So wakiingia mahali wana ujasiri. Why? Kwenye vichwa vyao mipaka haipo. Mipaka hakuna. Mpaka ni kizuio au ni mwisho wa utendaji. No matter unaipendaje Tanzania, umezoeaje sheria za Tanzania, by the time unaingia Kenya upo kwenye territory ya watu wengine. Bila kujali unapendaje chuo. Kama kozi yako ni ya miaka 3 na ukamaliza chuo, yani ukamaliza, no matter unapendaje chuo, utaondolewa hapo chuo, sio? Kwa nini? Ule mwaka wa 3 kwako ndio mpaka wako wa kuendelea kukaa hapa chuo. Hata kama unapenda kuitwa mwanafunzi kiasi gani, very soon utaweza kuitwa wewe raia. Kwa nini? Mpaka wako wa shule umefanya nini? Umeisha. Raia mwenzetu, raia mwaminifu wa Tanzania. Bwana sasa, unajua kuna raha ya kuwa mwanafunzi, kujitambulisha mimi mwanafunzi. Kwa namna fulani hivyo kuna watu wanakuangalia. Na by the time boom limeisha, kwamba hamna kwamba boom unalizalisha mwenyewe. Kuna namna fulani mind inaingia kichwani. Raia wenzangu tupo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna fikra fulani ya uwajibikaji inaingia. Na mpaka ni kizuizi kinachokuambia mwisho wako ni hapa. Mwisho wako wewe ni hapa. Baada ya hapa huko sio kwako. So no, bila kujali unapendaje vitu vya huko, madamu hauko huko hutapata.
Bila kujali unapendaje ndoa nzuri, kama una mipaka kwenye familia yako, kwenye eneo la ndoa, utasikia tu ndoa nzuri kwenye redio mpaka uanze kushughulikia. Kuna watu wana mipaka. Mipaka ni kizuizi cha utendaji, ni kizuizi cha utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizuizi cha utendaji. So mipaka is a limiting rule or circumstance. Ni hali inayozuia vitu fulani kutokea, mambo fulani kutokea. Asema mkono wangu mimi sio mfupi wala nisiweze kuokoa, wala sikio langu mimi sio nzito hata nisiweze kusikia, lakini dhambi zenu zimeniwekea mimi mpaka hata nisiweze kuokoa, hata nisiweze kusikia. Mkono wangu una uwezo, but you have put a limitation on me. So kuna namna fulani najaribu kunyosha mkono kuwasaidia, dhambi imenizuia, dhambi imenipinga, dhambi imenifanya nisiweze ku reach out. Na kuna watu kwenye maisha uwezo wao umezuilika, fikra zao zimezuilika, na uwezo ukizuilika, mafanikio yamezuilika. Na muombe mtu fulani siku ya leo, neema ya Mungu ikukamate na ikuondoe kwenye kila kifungo katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema ikuondoe kwenye kila kifungo katika jina kuu la Yesu Kristo. Hebu tuangalie aina za mipaka.
Amen.
Aina za mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Now nitaonyesha aina just two. Aina ya kwanza ni mipaka ya mtu binafsi, mipaka ambayo mtu anajiwekea mwenyewe. Na aina ya pili ni mipaka ya kiroho ambayo you don't need to put it by yourself. Mipaka ya kimwili, mipaka binafsi, self-imposed limitations. Mipaka unajiwekea mwenyewe. Now, unajiwekeaje mipaka mwenyewe? Namba moja, kwa kufanya dhambi. Dhambi inaweka mipaka kwenye maisha. Dhambi ni mpaka. Kuna namna ambavyo hutaweza kwenda vizuri ukiwa umebeba dhambi. Kuna namna fulani hutaweza kuendelea na dhambi. Maandiko yanatuambia kwamba mtu mwenye haki atakuwa na baraka tele. Dhambi itakuzuia. Dhambi itamfanya Mungu asikusikie. Dhambi ni kizuizi. Na kwenye kitabu cha Waebrania 12, Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi na sisi pia, anasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Tuombe tusome tafadhali kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Tafadhali fungua Biblia yako tafadhali. Just open your Bible. 12 verse 1. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza. Asema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, asema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Neno kutuzinga maana yake ni kutuzuia. Na ile dhambi ituzuiayo, ituwekeayo mpaka kwa haraka, kwa uwepesi. Maana kwamba by the time you sin, mpaka umewekwa. Anasema na ile dhambi ituzingayo, ituzuiayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. So kumbe kuna mashindano mbele. Kizuizi pekee cha mashindano ni dhambi that besets us easily. Hebu nipate NLT. Anasema na ile dhambi ituzingayo au ituzuiayo kwa haraka. So dhambi ni kizuizi binafsi ambacho mtu anajiwekea. Anasema therefore, anasema since we are surrounded by such a huge cloud of witness to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that easily hinders our progress. Come on. Zaidi sana dhambi inayozuia maendeleo yetu. Yani by the time unataka kupiga hatua, dhambi inakukanyaga mguu, unaenda wapi? Huna haki.
Ya kupiga hatua. Anasema dhambi ni mzigo. Dhambi inayotuzinga, dhambi inayotuzuia, dhambi inayotupinga. Leo Mungu akukomboe na kila dhambi asilini katika jina la Yesu. Na dhambi ni dhambi unayofanya kwa kila mmoja anayejua au unayofanya ambayo wewe peke yako unajua, still bado ni dhambi. Kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, na wala sikio lake sio nzito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, wala usiweze wala msiuone, hata taki kusikia. Kwa nini? Asema maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, na midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Utumainia ubatili unena uongo, upata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Anasema mstari wa 5, anasema uangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo utoka nyoka. Yani kwamba kumekuwa na expectations zisizotimia. Kwa nini? Dhambi. So dhambi ni mpaka ambao mtu anajiwekea binafsi, ni mpaka. Na dhambi ni mpaka ambao mtu anajiwekea binafsi, afu baadaye unageuka kuwa ni mpaka wa kiroho. Dhambi. Namba 2, mpaka binafsi ni mpaka wa fikra. Fikra, your mind, fikra zako. Mithali 23 mstari wa 7 asema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. So mipaka mingi ipo kwenye ufahamu, mpaka wa dhambi, lakini pia mpaka wa ufahamu, your mindset, vile unavyofikiria, vile unavyoona vitu, inaamua mipaka yako kwenye maisha. Fikra zako zinaamua mipaka yako. Asema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So kuna mipaka ya kujiwekea. Kuna mipaka ya kujiwekea. Yaani mtu anajiwekea mipaka kwenye maisha mwenyewe kwa kufikiria, kwa kuona, kwa mtazamo wake. Mtazamo wako ni nini kwa habari ya watu waliofanikiwa? Unaweza kuwa ni mpaka wako wa mafanikio. Mtazamo wako ni nini kwa watu wanaopendeza? Unaweza kuwa ni mpaka wako kupendeza. Huwezi ukawachukia watu wanaopendeza na ukategemea siku moja kupendeza. Sawa? Huwezi ukawachukia matajiri. Yaani wewe kila tajiri unamwona ni Freemason. Kila tajiri, achana nao. Huyu dada amenunua gari, hamna, amehongwa hilo. Sahau kupata gari. Mtazamo wako kwa habari ya watu wanaotoa ushuhuda ni upi? Wewe unasemaje mtu anapotoa ushuhuda? Hamna. Shuhuda za uongo hizo. Acha hii shuhuda za kutengenezwa hizo. Wewe kila shuhuda imetengenezwa. Na ndio maana kwako hutasikia shuhuda. You don't attract what you attack. What you don't what you attack you can never attract. Unachopambana nacho huwezi ukakivutia maishani. Hutaweza kufanana na mtu unayepambana naye kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Utavutia mtu unayefanana naye, unayemfurahia. Kiuhalisi nimegundua imani inafanya kazi kwa upendo. Nimegundua ukiwa na shida na mtumishi wa Mungu hata kupokea huwezi kupokea. Nimegundua mtumishi wa Mungu unayempenda ni rahisi sana kufanya mambo ya ajabu maishani mwako. Ndio maana Yesu alikuwa very strategic. Kabla hajafanya muujiza wote atawalisha kwanza chakula. Unajua maana yake? He was buying into their hearts first. Upendo. Kwa sababu ni kazi sana.
Kumhudumia mtu ambaye hakupendi na kabarikiwa na akapata matokeo. Maandiko yanasema imani hufanya kazi kwa namna gani? Kwa upendo. Faith works by love. So mambo makubwa yanafanyikaga pale kunapokuwa na upendo mkubwa. Na bado nimekuambia hapa, learn to love your man of God, vinginevyo you are wasting. Wewe penda kila kitu tu. Penda kila kitu. Mfurahie. Nimegundua watumishi wengi ambao nimewafurahia, mara nyingi wameimpact my life. I love Bishop Oyedepo. Nampenda vile alivyo. Napenda anavyofanyaga mambo yake. Napenda vile ambavyo hana makelele lakini matokeo. I love that. Nampenda Pastor Paul Enenche. I love him. Kila kitu kwa baki, I love him. Akifundisha siwezi nikasinzia. Kukaa chini ni kwa kugusagusa. Yaani anachoongea kinagusa huko moyoni. Babako wa kiroho carries your fire. Yaani anachokiongea, maandiko yanasema naye aliposema nami roho ikaniingia, akanisimamisha kwa miguu yangu, nami nikamsikia aliyesema nami. Your spiritual father carries your fire.
Amen.
Ayayaya. Babako akiwa anabeba moto wako.
Yes.
Kuna namna ambavyo moto wa Bwana maandiko yanasema Elizabeth anasema mbana aliposikia tu sauti ya kuamkia kwako, kitoto kichanga hayaya kikacheza ndani yangu. There's a way your father speak out your fire. Hayaya, ninakuombea kuanzia leo moto wa Bwana uamke ndani yako.
Amen.
Shauku ya Bwana iamke ndani yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe tafadhali, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema nini asubuhi ya leo? Kuna vizuizi ambavyo mtu amejiwekea. Vizuizi ambavyo mtu amejiwekea. Mitazamo hasi juu ya ndoa. Achana na wanaume. Wanaume wote ni mbuzi. Baba, naomba niombe, nataka ndoa, ndoa leo na mbuzi. Usiamini mwanamke. Mwanamke usimuonyeshe lako yote. Atakudharau. Sawa. My friend, sahau bond kati yako na mkeo. Nasema nini asubuhi ya leo? Kuna vizuizi watu wamejiwekea kwa fikra zao. Kuna mambo ambayo uliambiwa. Unajua kuna namna ambavyo sisi tuliambiwaga huko kwamba tulikuwa tunatishiwa kwa habari ya mjini. Azifu kama mjini hawaishi wanadamu, wanadamu wote wanaishi vijijini. Mimi toka utotoni nilikuwa ni mtu ambaye I want to test things. Sawa. Tulikuwa tunaambiwa kwamba siku ya msiba hutakiwi kunyoshea kidole jeneza. Ukinyoshea jeneza kidole kinakatika. Sema sawa. Bwana Yesu asifiwe. So kipindi kila mmoja ameweka mikono hivyo anatembea kwa huzuni anaenda makaburini. Mimi wakati watu wamekaa na mimi niko nafanya, nilikuwa jaribu kwa hapo. Naangalia kidole bado kipo. Kuna limitations umewekewa kwenye akili, my friend. Limitations. Utakununua gari. Hii wewe unajua bei ya engine. Wenye magari wanatumiaje? Unataka kuoa, mke anahitaji saluni. Unaweza kumhudumia mwanamke wewe? Kuoa sio kazi rahisi. So naona bebe li mzigo, kuoa sio kazi rahisi. Kuoa sio kazi rahisi. Kuoa sio, natakiwa nimhudumie mke wangu saluni. Saluni shilingi ngapi? Kiwalisi, kila kiwango kina neema yake. Kila kiwango. Kila kiwango kina neema yake. Wakati tuna mke wangu mjamzito. Sikuwahi kumwambia mke wangu, lakini kuna mtu aliye kuniambia kulea mama mjamzito sio kazi rahisi. Nataka uwe na hela, na hela ya akiba. Lazima ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kama alivyokuwa anasema. Sikiliza. Akili ya kuambiwa fanya nini? Ongeza na ya kwako. Usikubali tu kujiendea endea kwa sababu wamesema. Wamesema kwamba no, no, no. Vijana wote sio. No, unaweza ukaamua kuwa tofauti.
Binafsi, I believe in the youth. Naamini kwa vijana. I believe, ninawaamini vijana. Nawapenda vijana. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu najua kilichopo ndani yao. A lot has been spoken for the youth. Mengi yamesema kwa ajili ya vijana na mengine yamewakatisha tamaa. Hivi unajua sisi ndio tunaotengeneza vijana wawe kama walivyo. Mitazamo yetu. Vijana sio kuamini. Kanisani ukiona vijana, oh, uzinzi, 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 uzinzi. Na unakuwa na mawazo hayo. Na sikiliza, mawazo ya watumishi wa Mungu ni sheria katika ulimwengu wa roho. Sikilizeni wapendwa, mavizuizi mengi tumejiwekea sisi wenyewe. Eti ukitaka kumficha Mwafrika kitu, weka kwenye kitabu, na unakubali, na unatumia huo msemo. Unataka kumficha Mwafrika kitu, weka kwenye kitabu. As if wazungu wote wanasoma eti. As if kila mzungu anasoma. Nishakutana na mzungu hajui Kiingereza hata kidogo. Hajui English. English inazungumza, hajui. Mzungu hajui Kiingereza. Alafu kisha mwana mzungu unajisikia inferior. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kumficha kitu Mwafrika, weka Mwafrika ni rangi nyeusi. Nani kasema kwamba hii ni black color? Tulichezea kwenye akili. I tell you, tulichezea kwenye akili kwamba hii ndio nyeusi, hii ndio nyeusi. That is black. That man is black. So kila kitu cheusi ni Mwafrika. So unapomtambulisha Mwafrika ni black, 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 mweusi, mweusi fulani hivi. Mweusi giza asiyojua kitu. No, tumekataa. Kuna vizuizi ambavyo ni vya kichawi, ambavyo watu wanawekewa kichawi. So kuna familia ambazo hazisongi kwa sababu ya ushirikina. Walipata tatizo fulani na wakaenda kwa mganga kutega kichawi au kutega kishirikina, na mwisho wa siku shetani huwa alishi bila malipo. Ukimwona shetani anakupatia shilingi 5,000, ujue kwamba anataka akombe 500,000 baadaye. It doesn't give without a payback. Kila kutoa kwa shetani kuna payback day, kuna siku ya kulipa. So umepata mtoto kwa njia ya kishetani, kuna payback. Leo kwa jina la Yesu, kila mpaka wa kipepo, mpaka wa kishetani uharibiwe leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Hii mipaka ya kishetani ni mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho ili kukuzuia, kuzuia usiendelee toka utukufu hadi utukufu, kuzuia ili usisonge mbele, kuzuia ili ubaki mahali ulipo. Kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 16 mstari wa 9 asema, mlango mzuri na wa kufaa sana nimefunguliwa, lakini kuna wengi wanipingao, kuna wengi wanaonizuia. Asubuhi ya leo kila kizuizi kikaribiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Tesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18, First Thessalonians chapter 2 verse 18, asema tulitaka kuja kwenu. Asema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo wa mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Ni mipaka ya shetani. Shetani akatuzuia. So the devil can hinder your destiny helpers. Shetani anaweza kazuia wasaidizi wako wa hatima. Yaani wakuone na wakuone kama vile uhitaji msaada. Wakuangalie lakini wasione kama wewe unapaswa kusaidiwa. Na asubuhi ya leo ni kila utaji wa shetani uliowekwa juu yako, Mungu akauondoe katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Nitenge na chochote kinachochochea kufanya makosa ili nipate, ili nizuiliwe
Nitenge na chochote kinachochochea kufanya makosa
Ili nizuiliwe maishani mwangu.
maishani mwangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nitenge Bwana katika jina la Yesu.
Nitenge Bwana. Katika jina la Yesu.
Nitenge Bwana katika jina la Yesu.
Nitenge Bwana. Katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Nawezaje kuvunja mipaka ya kishetani? Au nawezaje kuvunja mipaka kwenye maisha? How do I break? How do I break these limits? Bwana Yesu asifiwe. Navunjaje hii mipaka? Kwenye Wafilipi 4:13 maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na navunjaje mipaka basi? Navunjaje mipaka? Namba moja, kwa kutumia imani wakati wote. Practice faith. Practice faith.
Hebu jizoeze, jizoeze katika imani. Jizoeze, jifanyie mazoezi ya imani. Wakati wote unaposema kitu fulani kimeshindikana, usikubali haraka haraka. Hebu amua kuchukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya imani. Watu wa imani ni watu wanaovunjaga mipaka. Chukua hatua ya imani. Na wale Joshua na Caleb, they practiced faith. Anasema Bwana Mungu wetu aweza kutumilikisha ile nchi ya ahadi kama alivyosema. Japokuwa tumeona majitu, japokuwa tumeona watu wakubwa, lakini sisi tunaweza. Sisi tunaweza. Sikiliza, kuna vitu vitavyoonekana kuwa na nguvu kuliko wewe. Amua kuchukua imani dhidi ya hiyo hali. Amua kutumia imani dhidi ya hiyo mazingira. Practice faith against your situation. Tumia imani. Kila unachosema akiwezekani kwa wanadamu, tumia imani. Use faith. Tumia imani. Imani inavunjaga vizuizi. Imani. Kwenye kitabu cha Yoshua sura 6 tunaonyeshwa habari za ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mpaka wa watu kutovuka. Anasema basi Yeriko, mstari wa kwanza, ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Yaani hapakuwa na mtu kwenye familia aliyeweza kutoka. Watu wote wapo kwenye level moja. Watu wote wako level 6. Level 6. Hakuna mtu unaweza kumwomba mtu kwenye familia yako 500,000 na akakupatia. Kila mtu kumwambia 500,000, sema hey, 500,000. 500,000. Tunaenda mahali fulani kuangalia viwanja vyetu mimi na mke wangu, na mama akawa anatuambia sasa hivi viwanja vimepanda bei sana, viwanja havishikiki kabisa. Nikamwambia vinauzwa shilingi ngapi? Milioni 3. Milioni 3. Mbona milioni 3 yenyewe pia ni bei kali sana. Kuna watu ambao ni level 6 kwenye familia nzima. Hakuna mtu aliyodea. Wote wamekaa kwenye kiwango kimoja. Wote viwanja vyao ni vya kupewa. Baba kampatia kiwanja. Hakuna mtu aliyekununua kiwanja cha milioni 1. Yaani inapofika hatua kwenye familia, ukipata changamoto, huna mtu wa kumwambia nipatie 200,000 hapo. Huna mtu. Yaani watu mko 100 alafu mnachanga mchango wa 200,000 haipatikani. Watu 100 hao. Nimekaa kwenye kikao kimoja kutaka kumchangia mtu alikuwa mgonjwa. Mchango ni 200,000 na tupo zaidi ya watu 60. Na mtu anatoa 1,000 afu anaangalia kwenye ile sahani ambayo ya mchango anachukua 500. Na 1,000 afu anachukua 500. Maana ametoa shilingi ngapi? 500. Kufika 100,000 sasa ni issue. Mtu akitoa 5,000 anachagua chagua pale, anachukua. Unajua tena angalau mtu akitoa 500 afu then mwingine anakuja kutoa shilingi 5,000, angalau kidogo kuna unasema hata angalau anaweka, afu anachagua chagua pale ziko ngapi? Anachukua 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, anaweka zake mfukoni. Katoa 1,000 kumbe. Level city. Maisha yako level city. Hakuna mtu aliyotoka, hakuna mtu aliyoingia. Hebu jiwekee mkakati kwenye maisha yangu mimi, kwenye maisha yangu watu watasafiri kwenda ng'ambo. Tutavunja mpaka kusafiri kwenda ng'ambo. Tutavunja biashara yangu haitakuwa Kariakoo. Biashara yangu itakuwa ni ya Dubai, Uturuki, China na kuja Tanzania. Kwamba wanaokwenda Uturuki wana nini na mimi nisiokwenda Uturuki nina nini? No. Vunja mipaka. Sometimes my friend, vitu ambavyo tunavifuata China, we could do it here. Unamkuta mtu ana mtaji wa milioni 100, alafu anaenda kuchukua t-shirt China. How? Kwa nini usitafute mashine plant? Mashine njoo tengenezea hapa. Kafunge mashine mayamaya. Tengeneza kiwanda la t-shirt. Unajua mipaka itakufanya ufikirie kwa level city ile ile. Kila mmoja anauza karanga, kwa kila mmoja kwenye familia, kila mmoja anauza karanga. Unafanya biashara karanga, dadako karanga, karanga. No, sema no. Sema tena no. Sema kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho kinakumba kumba familia kwangu kitaniogopa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Anasema hakuna aliyetoka, hakuna aliyeingia.
Watu wote wako level city. Nachukiaga roho ya level city maishani. Nachukia level city. Yaani mtu unamwambia nipatie milioni 5, pana kushangaa. Milioni 5? Mbona unatukana bwana? My friend. No. Kuna wakati mtu akija kwako akakwambia, sasa naomba niazime milioni 50. Ndio, oh, milioni 50. Nataka kufanya nini? Niletee business plan yako kwanza. Hata kama una hela. Sawa. Una hela leo haina maana kwamba utakuwa na hela kesho. Kama amekuamini kukuambia nikopeshe milioni 50, maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho umeanza kunukia hiyo level. Sawa? Mwambie njoo ofisini. Hebu niambie nataka kufanya nini? Nitakushauri. Then msikilize. Ukimsikiliza kuna namna fulani akili yako itaama. Usimtukane mtu alikwambia ase naomba nikopeshe milioni 20. Wewe mbona unanitukana mimi? Watu kama sisi tuna milioni 20 sisi. No. Level yako imeanza kunukia hilo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa roho ya level city. Sema nakataa roho ya level city. Hali ya mfanano mfanano ninakataa. Roho ya kufa kifo cha aina moja
Roho ya kufa kifo cha pamoja na ikataa.
nakataa. Roho ya magonjwa aina moja nakataa.
Roho ya magonjwa pamoja
Roho ya magonjwa aina moja
Roho ya mateso aina moja nakataa.
na ikataa. Roho ya mateso aina moja
Roho ya mateso aina moja
Sema kwa jina la
nakataa.
nakataa.
Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
ninakataa roho ya level city.
Nakataa roho ya uzito.
Nakataa roho ya
Nakataa roho ya level city.
Nakataa roho.
Nakataa roho ya level city kwa mamlaka ya jina
Nakataa roho ya level six kwa
Nakataa roho ya level
la Yesu.
mamlaka
Nakataa roho ya level
katika jina la Yesu.
Nakataa
city kwa
Nakataa
roho ya
jina la Yesu.
roho ya level city
kwa jina la
Nakataa roho ya
kwa jina la
Yesu.
level city
Yesu.
Nakataa roho ya level six kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. Amen. Pigia Bwana makofi mengi na shangwe tafadhali, naomba tukae.
Joshua akatumia imani dhidi ya ukuta wa Yeriko. Akawaambia wazunguke ukuta mara 7. Imani inazaliwaga moyoni kutokana na sauti ya Mungu. Hicho ambacho unasikia kufanya kinyume na hali yako ni roho ya imani. Sawa? Usikubali kwenda sambamba na hali. Pambana na hali. Wamesemaje kwamba unajua kwamba wamenitoa kwenye system, kwa hiyo sitafanya mtihani. Alafu na unakaa, kataa. Mwaka wangu ulipofika, unajua niliacha shule afu then baada ya miaka 7 ndio nikaanza kufanya mtihani wa form 4. After 7 years. After 7 years. Na hapo ni baada ya maombi. Na kumsikia mtumishi wa Mungu siku moja akasema kwamba Wakristo wengi wana ujasiri sana wakiwa wana changamoto, lakini wakiwa na changamoto ujasiri unaondoka. Akasema kwamba ujasiri wa kweli unaonekana pale unapokuwa na changamoto. What are you doing with your challenge? So nikaamua kipindi cha mchumia mke wangu, nikamwambia naomba tufunge pamoja na mimi. Kwa sababu mwezi mmoja kabla ya kufanya mtihani nilitoa barua kwamba umetolewa kati ya watu wanaofanya mtihani. Nikajua ni roho lile lile. 7 years Mungu amesema atafanya maachilio. Nilisoma kwenye kitabu cha Kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Asema baada ya kila mwaka wa 7 fanya maachilio. Nimekabwa mahali pamoja kwa miaka 7. This is my time to go. This is my time to go. So nikafunga. Nikaenda siku ya kwanza, wakaniambia hapana, kama umepewa barua huna tena, hutakiwi kufanya mtihani. Nikaenda kufunga siku ya pili, ya tatu nikaenda tena. Nilipomwona mtu aliyoniambia jana kwamba kama umepewa barua hutakiwi kufanya, nikamkwepa. In fact naingia tu ofisini, jamaa anatoka ofisini. Akasema huyu atakuwa ni Mungu. So nikaenda kwa dada. Dada, nimekuja kuhakikisha kwamba jina langu lipo kwenye system. Sio nimekuja nimeambiwa kwamba sitafanya mtihani. Tatizo lako unatoa maelezo mengi mno, na maelezo mengine na kufunga. Uwe na akili unapoongea na vitu, unaposhughulikia vitu. Acha kuelezea matatizo. Na ndio maana lazima msikie Roho Mtakatifu anachokuambia. Sio kila maelezo yana maana. So nikaenda nikamwambia nimekuja kuhakikisha kwamba jina langu lipo kwenye system. Akauliza jina lako nani? Nikamwambia naitwa Charles. Charles nani? Nikamwambia. Akaanza kukagua. Lipo. Na kajiandae kwa ajili ya mtihani. Lipo. Sasa imagine ningeenda ningemwambia, nimekuja jana, nilikuja hapa na waliniambia kwamba jina langu halipo kabisa, sasa nimekuja kuuliza tena. Unafahamu jibu lilikuwaje?
Usitusumbue, kama ulishaambiwa nenda. Nimekuja kuconfirm ili kwamba nikajiandae vizuri kwamba jina langu lipo kwenye system. Unampangia mtu cha kufikiria na cha kufanya. Sikiliza my friend, maisha haya ni mapambano, na shetani angalipenda akukamate,
Shetani angalipenda akushike, shetani angalipenda akuzuie. Sema kwa jina la Yesu, kila kizuizi kilichowekwa maishani kwa imani ninakiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Ninakiharibu katika jina la Yesu.
Namba mbili,
how do I break limits? Jijengee capacity ndani, jijengee uwezo. Jijengee nini? Uwezo. Vizuizi vinahitaji uwezo zaidi ili kuweza kuvivunja na kuviharibu. Build capacity is develop capacity. Chochote kilichokuangusha kitaendelea kukuangusha kama hakutakuwa na nguvu itakayo oppose hicho kilichokuzuia. Build capacity. Una build vipi capacity? Kupitia maombi. Maombi ya mara kwa mara. Unajengaje capacity? Jizungushie na watu wenye capacity. Unajengaje capacity? Kwa kutokea nyumbani kwa Bwana mara kwa mara. Asema wanaendelea toka nguvu hadi nguvu. Wote wanaotokea Sayuni nyumbani kwa Bwana. Unajenga uwezo kwa kutokea Sayuni mara kwa mara. Mpendwa, kutotokea Sayuni unajijengea udhaifu. Kutokea Sayuni unakujengea uwezo kutoka ndani. Capacity inside inajengwa kwa kutokea Sayuni mara kwa mara. So unavunja vizuizi kwa kujijengea uwezo kutoka ndani. Kitabu cha Danieli 11:32 asema na watu wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanyaje? Watatenda mambo makuu. So hakuna kitakachoweza kuwazuia na kuwapinga. Wataweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Sema Baba, kwa jina la Yesu napokea neema kujenga uwezo ndani katika jina la Yesu.
Namba tatu,
Utawezaje kuvunja vizuizi? Unajenga vizuizi, unavunja vizuizi kwa sadaka, offering, sadaka. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho vitu vinajulikana sadaka inapokuwa offered. Your offering is your gate to the spiritual realm. Ni mlango wako wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Sadaka inakufungulia mlango wa ulimwengu wa roho. Nimegundua vizuizi vingi vimetengenezwa kwa madhabihu mbalimbali, kwa makafara mbalimbali. Ili kizuizi kiwe fortified, kuna makafara yatatolewa. Na ndio maana kuna familia ambazo kila baada ya miaka fulani kuna mtu anakufa tu kifo cha ajabu. Just kifo cha ajabu. Just mtu tu alikasirika akamuua mtu, damu ikamwagika, kafara. Kuna watu, just watu wanakufa tu vifo vya ajabu ajabu visivyoeleweka. Now, ili vitu vitokee kwenye ulimwengu wa roho, sadaka inahitajika. Offering. Kwa nini? Ulimwengu wa roho hausikii maneno unayozungumza. Lugha ya ulimwengu wa roho ni sadaka. Kuna namna utatoa sadaka na ulimwengu wa roho utashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja Askofu Oyedepo anaeleza kwenye ushuhuda wake, anasema alienda kwa Mungu na akamtolea sadaka gari yake ya kwanza. Anasema hapo hapo Mungu akamwambia, anasema hata kama hutaki kuwa tajiri, umechelewa. Yaani kwamba hiyo sadaka kuna namna fulani imemuelezea, imemwambia Mungu kuna kitu anapaswa kufanyiwa. Labda kulikuwa na mpaka wa kufanya maisha yake yabaki mahali pale pale. Na sadaka inavunja mipaka iliyowekwa. Sadaka inavunja mipaka iliyowekwa. Na kama unataka kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona, toa ambacho hujawahi kutoa. Kama unataka mipaka ivunjike, toa vitu ambavyo hujawahi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutoa. Jifunze kanuni ya utoaji. Jifunze kanuni ya utoaji. Nimegundua moja ya kinachovunja ardhi ngumu ni sadaka. When
Offering is offered, hardness is broken. Sadaka inapokuwa imetolewa, zaidi sana sadaka za dhabihu, kutoa ambako unajidhabihu, unajisusa mwenyewe, unajikana mwenyewe, kunavunjaga vizuizi. Na kizuizi hicho cha ukoo akitavunjika tu kwa sababu umepata maarifa. Baada ya kupata maarifa,
Go and look for an offering. Njoo naye na itoe madhabahuni. Wakati anaweka hicho kizuizi, kuna sadaka ilitolewa. Kuna watu walitembea uchi. Kuna watu waliambiwa waende kwenye njia panda na wakakae uchi, alafu wachinje kuku pale, wamwache pale, ili kitu fulani kitokee kwenye familia. Now sadaka inahitajika. Wewe unahitaji kwenda mahali ukawa uchi, lakini unahitaji kufanya kitu fulani kitakachokugharimu. Sadaka ni sauti, ni lugha katika ulimwengu wa roho. Mungu anasikiaga sauti ya sadaka. Mungu anasikiaga sauti ya sadaka. Mchana leo Mungu asikia sauti ya sadaka yako. Naomba nisikie ameni kwa mtu fulani.
Amen.
Mungu asikie sauti ya sadaka yako.
Amen.
Na Mungu akutakabali kuanzia leo.
Amen.
Mungu akumbuke sadaka zako zote katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi ya 20 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Nini kimemchochea? Mstari wa tatu, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Asema hivyo na tushangilie wokovu wa Bwana. Vizuizi vimevunjika, mipaka imevunjika. Unapotoa sadaka kuna namna fulani uhuru unapatikana. Siku ya leo mkono wa Mungu ukupatie uhuru kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo asante kwa neno lako, na ninaomba leo kila
Amen. Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo, asante kwa neno lako.
Naomba leo kila
mpaka wa familia,
Kila mpaka wa
mpaka wa
kila
familia,
familia, kila
mpaka wa ukoo, kila
kila mpaka wa ukoo,
mpaka wa ukoo, kila
mpaka wa tamaduni,
kila mpaka wa
mpaka wa
kila
tabia,
tabia,
mpaka wa familia ukavunjike leo.
kila mpaka wa familia ukavunjike leo.
Simama kwa miguu yako, inua sauti yako
Baba, kwa jina
Jina la Yesu.
Bwana, na anza kuomba leo kwa
la Yesu, kila mpaka wa familia,
Makarakataraba, kwa jina la
jina la Yesu Kristo.
kila mpaka wa
Mipaka
Yesu Kristo,
tabia
ikavunjike, nira
mpaka ukavunjike, nira
ukavunjika leo, nira
zikavunjike, mipaka
zikavunjike,
zikavunjika,
ikavunjike,
mipaka
mipaka ikavunjika,
nira zikavunjike.
ikavunjike, nira zikavunjike.
nira zikavunjika.
Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo, naanza kuomba.
Marakatarabaraba, rakarabashabareka rabadea, rekakadagadagadaga, rabashadagada, rabashadagada, rabashabagada,
Shapakatobararia rapakataba rapakutabaya shandabakatu ripaskatandia rikutoria baraba. Sante Bwana
Kwa jina la Yesu.
rabashakaraba, rabashapataraba.
mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Maishani mwako unahisi kuna mpaka mahali fulani na unashindwa kuvuka. Kama nataka nitumie muda huu nikuombee. Just utakuja hapa mbele, kuna jambo fulani ambalo unatamani livunjike. Kuna hali fulani unataka uivuke. Unafanya kila kitu lakini unahisi kabisa kwamba kuna mahali unapaswa kupavunja na uende upande mwingine. Mungu amekuwekea hazina ndani, lakini inawezekana imefungwa huko ndani. Maombi yana unlock, yanafungulia mipaka iliyofungwa.